Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni haki ya nne ya udugu, an yu'tiyahu min lisanihi ma yuhibbuhu minhu, ampatie kunako ulimi wake kile ambacho anakipenda nduguye, bimaana atumie ulimi wake kumzungumza maneno yaliyokuwa mazuri ndugu yake. Fayadiuhu biahabbi asmaihi ilayhi, la kwanza amuite nduguye kwa majina yake anayoyapenda. Hapa pia pana maelekezo, watu hupenda kuitana wakati mwingine majina ambayo labda yalikuwa ni ya utotoni au majina ambayo watu wamewanasibisha watu kwa mambo fulani fulani. Sasa huyu ndugu ambaye kaeka udugu na nduguye hapaswi kuyatumia yale, amuite jina lake la asli. Na haya pia ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurati pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu bil alqab wala tanabazu bil alqab wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Aya hii tukiacha kuifasiri toka mwanzo kwa ajili ya muda, lakini maudhu bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman, kuitana majina mabaya ni majina ambayo yani hayatakiwi, ni majina maovu baada ya watu kuwa wameamini. Watu walipoamini basi majina yote mabaya yaliondoka, watu wapaswa waitane majina yaliyokuwa mazuri. Naam. Na vile vile wayadhkuruhu bil khairi, na amtaje nduguye mara zote kwa kheri, fil ghaibati wal huduri, katika wakati akiwepo hayupo na pia akiwepo. Yuballighuhu thanaa annasi alaihi, akimfikishia sifa za watu anazomwambia kuna kheri fulani anazifanya huyu ndugu yake, basi yeye anamfikishia kwamba watu wanakusema vizuri. Mudhhiran iktibatahu bidhalika, akidhihirisha furaha yake kwa ndugu yake. La yastarsilu fi nusuhihi fayuqliqah, asizidishe akafanya istirsali katika kule kumnasihi mpaka ndugu yake akawa sasa apatwa na wasiwasi, anapatwa na shaka au anaudhika. Wala yansahahu amama nnasi, wala asimnasihi mbele ya watu, fayafdahahu, akawa anamfidhihisha. Kama qala al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kama alivyosema Imamu Shafi'i Allah mrahamu, man wa'adha akhahu sirran, yoyote mwenye kumuwaidhi ndugu yake kwa siri, faqad nasahahu, atakuwa ndo kamnasihi, wazanahu, na atakuwa kampamba. Waman wa'adhahu alaniya, na yule mwenye kumuwaidhi nduguye hadharani, waziwazi, faqad fadhahahu, atakuwa kamfidhihisha, washanahu, na kamuharibia siku yake, yani kamtia katika maharibiko ya akili, nduguye atakuwa amechukia. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atujalie ni wale wenye kufuata maelekezo sahihi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na as-salafu salih, wanazuoni wetu wakubwa waliotangulia wa kisahaba na tabi'in na al-a'immat al-ajilla wote kwa ujumla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.